Hi guys, karibuni darasani, na leo darasani mtakuwa na mimi Mwalimu Faith. Tutakwenda kujifunza jinsi ya kusuka nywele hii nzuri ya uzi. Nywele hii inafahamika kama lock ya uzi ama unaweza ukaita kinki ya uzi. Inaitwa kinki ya uzi kwa sababu mfumo wake tunasuka kama ile lock ya kinki ambao unatumia rasta ya afro kinki ambayo inadumu kwa muda mrefu. Lakini nywele yetu hii leo tutatumia uzi. Unaweza ukaita kinki ya uzi ama unaweza ukaita lock ya uzi. Uzi tunaotumia hapo ni uzi wa kawaida ambao unapatikana madukani, na tumeamua kukata style ya pembe tatu kama unavyoona hapo. Hizo ni nywele baadhi ambazo tulikuwa tumesuka, lakini nataka tuwe pamoja tukajifunze kwa pamoja ni jinsi gani ama namna gani unaweza ukasuka nywele hii kwa urahisi. Hapo tuna uzi wetu, utagawa kulingana na ukubwa ambao utahitaji kutumia wewe. Sisi tulitumia nyuzi 13 katika kila nywele. Kwa hiyo wewe utaangalia unataka kutumia nyuzi ngapi. Kumbuka ukubwa unaohitaji ndio wingi wa uzi. Ukitaka nywele yako iwe nene zaidi, utaongeza uzi zako ziwe nyingi zaidi. Sisi tulitumia nyuzi 13 na utakadiria urefu kulingana na nywele ambayo utakuwa unasuka. Hapo tumekata nywele yetu ambayo ni pembe tatu. Tutakata. Nafikiri darasa la jinsi ya kukata pembe tatu lilishapita hapo. Kama ulikupita, unaweza ukapita kwenye video ambazo zimepita utaangalia. Sasa tunaenda kusuka nywele yetu. Tutaacha upande mmoja, upande wa kulia utakuwa mrefu, wa kushoto mfupi. Utakapoanza kusuka, wa kulia ni mrefu zaidi, unapishana kidogo, wa kushoto ni mfupi. Then utaanza kusuka katika mfumo huo ambao tunaonyesha hapo. Unaona jinsi ambavyo tunasuka. Utakwenda kusuka nywele zako, hakikisha huziachii nafasi na hauzibebanishi. Unakumbuka pia nywele yetu haiumi kwa sababu chini hatukazi, hatuzungushi mara kadhaa pale chini. Unapoanza kusuka, ukianza tu kunyonga, unapanda juu moja kwa moja. Ni tofauti na yale mabutu ya kunyonga ambayo unazungusha mara ya kwanza, ya pili, ya tatu ndio unaanza kupanda juu. Hii ukianza kusuka unaanza kupanda juu moja kwa moja. Kwa hiyo nywele yetu inakuwa haijashika sana chini. Na kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu uzi unashika sana. Ukinyonga mara ya kwanza, ya pili na ya tatu pale chini, nywele yake itamuuma sana mteja wako na hatopenda nywele zako, zitamletea maumivu. Lakini ukitumia staili hii ambayo ukianza kusuka, ukinyonga tu mara moja, ya pili unapanda, unaendelea juu mpaka utakapomaliza nywele yako. Nywele haitamuuma mteja wako na atapenda kusuka kwa mara nyingine na zaidi. Watu wengi wamekuwa wakisema nywele hizi zinauma, lakini ni tofauti. Tutakapokwenda kumaliza utaona nywele yetu jinsi ambavyo itakuwa. Kwa hiyo utaenda kwa mfumo wa kunyonga hivyo ukiwa umeibana, usiruhusu nywele yako irudi nyuma au ifumuke kwa sababu haitakaza vizuri. Kwa hiyo utaendelea kusuka kulingana na urefu ambao wewe utauhitaji wa nywele yako. Kama ni fupi utakata tu fupi, na kama ni ndefu kama sisi ambavyo tulihitaji, kwa sababu tutakwenda kubana kidoti katikati baada ya kumaliza tulizisuka ndefu. Kwa hiyo tutakwenda kuendelea kutengeneza lock yetu hapo hapo. Kinachofanyika hapo, hiyo ndio lock ambayo inatengenezwa hapo. Unaona? Unaweza ukasuka nywele hii kwa kutumia afro kinki ama nywele ya kinki yoyote, lakini pia unaweza ukasuka soft lock kwa kutumia passion twist, selfie ama nywele yoyote ambayo ni soft. Ndio maana zinaitwa soft lock kwa sababu tunatumia zile nywele ambazo ni laini, lakini ukitaka kusuka kinki utatumia nywele za kinki, afro kinki, male na nyinginezo. Lakini sisi leo tulitengeneza za uzi. Hapo tunaenda kufunga, utaweka lock yako ya kwanza ili nywele yako isije ikajirudi. Tumetoa nyuzi mbili tu ndo ambazo tunafungia. Unaweka lock ya pili, na hiyo ni lock ya tatu kujipa uhakika. Nyuzi gani ambazo tunatoa za kufungia lock? Tunatoa nyuzi za upande wa kulia, unagawa tu nyuzi mbili, unawekea lock. Baada ya hapo tunakwenda kuchoma, na unaona tunachoma na kiberiti chako, nywele yako inakuwa iko tayari na haiwezi kufunguka. Unaona jinsi ambavyo tunafanya? Kwa utaunguza nywele yako vizuri, unaona hapo haitaweza kufunguka na utakuwa na uhakika utaendelea kusuka nywele zako nyingine. Twende kwenye nywele ya pili. Umeona? Tunazungusha mara ya kwanza. Ukishazungusha mara moja tu unaanza kuendelea juu. Unaona ya pili ameanza kwenda juu, unapanda. Usije ukazungusha zaidi ya mara moja chini mara ya kwanza, ya pili utaendelea kupanda juu.
Kwa utasuka kwa mfumo huo mpaka utakavyomaliza kusuka kichwa kizima. Kumbuka tunasuka kinki ya uzi ama lock ya uzi. Ni nywele nzuri na ina muonekano mzuri baada ya kumaliza. Tutaenda kuiona kwa pamoja baada ya kumaliza kusuka nywele yetu. Yes, unaona? Unaona jinsi ambavyo tunasuka, tutasuka hivyo mpaka utakavyomaliza. Kumbuka tunatoa mafunzo ya urembo na ususi na pia tunatoa huduma zote za saluni darasani kwetu ama chuoni kwetu. Unaweza ukatupata kwa namba zetu za simu 0673232339 ama ukafika chuoni physically. Tunapatikana Tegeta Azania. Mafunzo ni ya urembo, makeup na ususi pamoja na ujuzi wote wa saluni kwa ada ya shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Tutakufundisha kusuka mitindo yote, kupamba maharusi, kufanya makeup aina zote, kufunga vilemba, kubana staili za nywele pamoja na kila kitu kinachohusiana na saluni kwa ada ya shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Kama haitoshi, tutakupa mwezi mmoja wa ofa ambao utaufanya kwa field, ambao jumla utasoma miezi 4 kwa ada ya shilingi 300,000. Walioko mikoani, hosteli zipo gharama nafuu kabisa. Unaweza kutumia message ama ukatuachia ujumbe WhatsApp kwa kupitia namba yetu hiyo, na tutakwenda kukujibu kwa haraka zaidi. Karibuni sana, tunapatikana Tegeta Azania. Pia kumbuka, anayesuka hapo ni mwanafunzi wetu kutoka darasani. Wow, na hiyo ndo final look ya mteja wetu. Hebu angalia nywele inavyopendeza. Angalia jinsi ilivyopendeza. Huyu ni mwanafunzi wetu na amemsuka mwenzake. Amejifunza darasani, amejua na ametengeneza nywele yake. Huo ndo muonekano wa mwisho nywele yetu baada ya kumaliza, na tulienda kuibana katikati mfumo wa kidoti. Nywele ilipendeza, ilikuwa imekaa vizuri. Unaona jinsi ambavyo inaonekana. Setting yetu tulikuwa tumekata vizuri, shape imependeza. Unaona muonekano ambavyo inaonekana nyuma. Kwa hiyo kusuka jamani ni vitu vingi. Kuna jinsi ya kukata shape, kupangilia nywele yako, pia kufanya finishing kila kitu na muonekano wa nywele kutoka ukiwa vizuri. Hayo yote ndio mafunzo ambayo wanapata wanafunzi wetu darasani ili wakafanye kazi zilizo bora zenye quality ambazo zinakubalika. Karibuni sana. Mimi ni Faith, mwalimu wenu ambaye nilikuwa nawafundisha, na tutaendelea kujuzana vitu vingi sana sana kupitia channel yetu hii. Kama hujasubscribe, please usisahau kusubscribe, na kama ni mwenyeji usisahau kupitia kwenye video nyingi ambazo zimepita. Tutaendelea kujuzana masomo mengi kupitia akaunti yetu hii ama channel yetu hii ya YouTube hapa. Karibuni sana, tukutane somo lijalo, na wapenda sana.